Huko tunakotoka na maeneo mengine, wako watu tayari wameanza kuonesha dalili ya kutaka kupanga safu. Niwaombe sana, nikiwa mlezi wa mkoa huu, jambo hilo sitolivumilia. Viongozi ambao wamepewa dhamana bado wapo, na kwa mujibu wa katiba na kanuni na ilani zetu, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inatuongoza hivyo. Kuna kipindi maalum cha kuwa mwenyekiti ama cha kuwa nafasi nyingine ambayo ipo kwenye katiba. Tusubiri wamalize, wananchi wataamua. Kwenye hili nimekuwa nikilisema hata kule Zanzibar, sitakuwa na muhali. Na mimi nikienda kule nikiulizwa mlezi huyu vipi, nasema huyu alishakuwa na kundi. Kwa hiyo kama mnatengeneza mwenyekiti, kama mnatengeneza nafasi yoyote, huyo anayetengenezwa mjue tu mnapoteza muda. Hatutakubali. Manake ukiona mtu anaanza kutengeneza jambo, uone kuna udhaifu pahala. Huyu hataki kutenda haki, na inawezekana anafanya jambo kwa maslahi yake mwenyewe. Hatutapenda hata kidogo, na mimi sitapenda hata kidogo. Nimesema hili niliseme, tabia yangu anafahamu ndugu yangu hapa Adam. Mwenyekiti, mimi nakuwa muwazi kabisa. Mimi moja naita moja, na maji pia siiti maziwa. Ndio tabia yangu. Kwa hiyo ningependa sana viongozi twende kwenye misingi ambayo ipo. Kama kuna lolote, ikifika wakati tufuate utaratibu. Wala hakuna mtu tunasema lazima awe fulani. Wanachama ndo watasema lazima awe fulani. Kwa hiyo ukifanya vizuri utachaguliwa. Hukufanya vizuri maana yake wanachama watafanyaje? Watakuacha. Tuendelee kuwapa mashirikiano viongozi waliokuja hapa kushirikiana nanyi kwa ajili ya kazi. Kwa namna zote tuendelee kushirikiana na kushikamana na tusaidiane. Kusaidiana eneo moja, tukiona eneo hili kidogo nguvu yake sio nzuri, tunakwenda tunapeleka nguvu, panakaa sawa, tunasonga mbele. Hakuna kumwachia mtu, wacha tumwachie meya aone, wacha tumwachie nani peke yake. Hapana, tunakwenda tunaona eneo hili alikuwa vizuri, tunaelekezana, tunasonga mbele. Hii kazi lazima iendelee mpaka kieleweke.